Bana, mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC umemalizika. Yanga ameibuka na ushindi wa magoli 2-0. Trip hii bwana Sopi Cannavaro, mmemuua Azam kidogo kiwepesi, maanake ni timu ambayo mnakuwa mnashindana nayo sana. Labda unadhani kwa nini leo mmekuwa bora sana mbele ya Azam?
Sio leo. Yaani unaposema leo nakosea. Yanga ni bora kila siku ila inazidi kuimarika. Yaani mchezo ule na mchezo huu inakuwa vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hata next game pia itakuwa mchezo mwingine tofauti. Azam ilibidi tu afe. Ilikuwa haina namna. Kwa wachezaji wangu wa Yanga, wingers, manani viungo, mabeki. Alafu unasema Azam atamfunga Yanga. Yaani Azam hana uwezo wa kumfunga Yanga.
Lakini kwa rekodi zenu mara nyingi mmekuwa sawa, rekodi za kufungana, rekodi za sare, maana
Hizo si rekodi za nyuma. Tusizungumzie wakati uliopita, tuzungumzie kwa sasa. Yanga ya sasa hivi sio Yanga ile.
mliwazidi wapi leo?
Tumezidi. Sio umeona mwenyewe mchezo mpira ulivyokuwa unachezeka? Mpira sio mpira huu ambao mmeuzoea kila siku. Mpira uliocheza leo ni mpira mkubwa.
Ujue Azam hata wenyewe walivyokuja, sawa? Walikuja kwa lengo la kuzuia. Umeona? Hawajaja kabisa kujila kushambulia.
Ehe, ndio ilikuwa nia yao.
Kwa sababu wenyewe pia na waheshimu. Kwa sababu gani? Wametupa respect. Wamejua kwa Yanga hii tukienda tumefunguka mara moja tutachezea nyingi. Lakini Azam walikuja na heshima na ndio inavyotakiwa. Sio Azam tu, hata timu nyingine inapokuja kucheza na Yanga, jamani tunatoa onyo.
Sana.
Unapokuja kucheza na Yanga tunatoa onyo. Uje na heshima kama alivyofanya Azam. Azam angekuja angekuwa amekuja bila heshima yake tungempiga tano, lakini kaja na heshima.
Angekufa hata tano.
Tunaona wakati ligi inaanza mmempiga mtu kimoja kimoja, sasa hivi mnapanda mbili mbili, grafu yenu inapanda.
Yaani hata hesabu inaanzaga na moja.
Inatoa alama gani?
Huwezi ukaenda shule ya msingi au chekechea ukaanza kufundishwa 10
Yeah.
Na tunakoelekea
wakati moja hujapita. Lazima uanze moja uje mbili. Sasa huko tunapoelekea tunaenda kwenye namba tasa huko. Inaweza zikawa 9, 11.
tunafika hadi kwenye 7. Unakumbuka Chelsea imefunga 7 last week? Ndio tunapoelekea huko Yanga, tunaenda kufunga mtu 7.
Kwa hiyo Yanga kama Chelsea.
7 bila. Ehe, yani Yanga ni Chelsea iliyofilisika.
Yanga
Chelsea iliyofilisika. Yaani Yanga ni mwalimu wake TT.
ndio.
Wanafundisha TT wale.
Mimi nataka ulizungumzie goli la Fiston Mayele ambao ameweza kufunga goli lake la pili katika ligi.
Goli la leo sio goli la pili, goli la tatu bwana. La tatu la goli.
Tukumbushe la kwanza alifunga wapi na wapi?
La kwanza lilikuwa wapi?
Fiston
Fiston no.
Katika ligi nazungumza, sio katika
Ah, ila leo goli la pili, goli la pili, goli la kwanza ilikuwa ile alopewa pasi na nani, sio Faridi.
Mayele ana magoli mawili. Ilikuwa ngao ya jamii.
Ah, ile silanga ya jamii nazungumzia ile alofunga
Ilo la
KMC.
na KMC juzi, alipewa pasi na Faisal Toto, na ila leo ndo la goli tamu.
Na leo ulionaje? Alipewa assist na Kibwana Shomari.
Mwenyewe umelionaje? Goli hata ukienda benki unaombea mkopo na wanakupa. Na kuja kuzumisha na goli alofunga Morocco, ah, mambo shwari kabisa.
Ndio, sasa unawaambia nini watani zenu, timu yenu ambayo inaupiga mwingi sasa hivi katika timu yenu imekuwa bora katika michezo hii ya awali.
Ndugu mwandishi,
Simba wajipange.
Mmejinasibu kwanza
Simba wajipange.
ndugu mwandishi, mdogo wangu, ongea ukweli. Hii umelazimishwa au wewe mwenyewe?
Hii moyoni, hii moyoni sijalazimishwa.
Ongea ukweli sio moyoni mdogo wangu.
Mimi siwezi nikalazimishwa.
Sikiliza nikuelekeze, sawa?
Vipi bwana, wamewazidi wapi?
Huyu kapewa ice cream.
Tatizo, unajua siku zote
Huyu muuza ice cream huyu.
Kapewa
tatizo coach.
Huyu muuza ice cream wa Azam. Kwa hiyo kaambiwa leo aache kufanya biashara aje kushabikia timu yake.
Mdogo wangu, kuna ukweli, umesikia mtoto anachokwambia huyo?
Huyu dada ni muongo. Unajua watu wa Yanga maneno kibao kama walivyomchukua Manara, maneno kibao, domo kibao. Mimi nakwambia tatizo la Azam ni kocha.
Kocha kafanyaje tena?
Kocha afukuzwe, uongozi kule CEO naye afukuzwe, watu wote wafukuzwe.
Kwa nini wafukuzwe sasa ndio waambie mashabiki wenzako wa Azam?
Watu wanacheza kama kishalobalo pale, hamna striker, wanamweka Lianga dakika za mwisho. Yaani
Kwa hiyo Lianga angeanza labda mngepata matokeo.
tungepata, sio labda tungepata.
Lakini mbona mnaonekana kama mlizidiwa sana katika idara ya kiungo pale, yani Kibangala pamoja na Khalid Aucho walionekana kuutawala mchezo na wamepiga pasi nyingi sana katika mchezo leo.
Hiyo ni moja ya mchezo. Unajua katika mchezo huwezi kumiliki wewe muda wote mpira. Lazima na mwenzako acheze mradi itokee mchezo.
Ndio Yanga sasa wamesema bwana, sisi safari hii tunachukua ubingwa kwa sababu hakuna timu ya kutuzuia. Wewe unasemaje?
Hamna. Hayo ni maneno. Azam tunarudi upya, CEO nje, kocha nje, benchi la ufundi nje, tunarudi upya.
Nyinyi mashabiki mpo ndani.
Tupo ndani.